Nchini Kenya. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo amekagua mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba 851 zinazojengwa katika eneo la Mabwepande jijini Dar es Salaam zitakazouzwa kwa bei nafuu kwa njia ya mkopo kwa watumishi wa serikali. Hamis Suleiman anaripoti.
Ujenzi wa nyumba hizo za kisasa umegawanywa katika makundi matatu ambapo watumishi wenye kipato cha chini watauziwa nyumba hizo kwa shilingi milioni 37 na wakati milioni 60, pamoja na majengo ya ghorofa watauziwa milioni 200, ujenzi ambao utasimamiwa na wakala wa majengo TBA. Akizungumza mara baada ya kutembelea mradi huo pamoja na mradi wa nyumba za wananchi katika eneo la Magomeni ambapo hivi sasa unaitwa Magufuli Quarters, amesema serikali ya awamu ya tano itahakikisha inawapatia unafuu wananchi wenye hali ya chini kwa kuhakikisha ujenzi wa nyumba hizo unakamilika kwa wakati, lakini wananchi walengwa wananufaika.
Kwa niombe tu watumishi wengi wa umma walioko katika mkoa wetu waitumie fursa hii vizuri ya kuwa na mahusiano na TBA ili tupate nyumba hizi ambazo zitatusaidia. Miradi hii inayofanyika huko tulikoona na mingine itakayofanyika pale Geza Ulole kwa upande wa Kigamboni bado ni fursa kubwa sana kwetu sisi ambao tuna kila sababu ya kujivunia shirika letu, shirika la serikali.
Mkurugenzi wa TBA Elias Mwakalinga akizungumzia mradi wa nyumba za watumishi Mabwepande amesema tayari nyumba 240 zimekamilika huku nyumba 300 ujenzi wake ukitarajiwa kuanza mwezi ujao.
Ikifika kwenye mwezi Januari au Februari mwaka ujao, Mungu akijalia, tunaendelea sasa kumalizia mablock of flats ambayo yako pale, mmeyaona msingi wake, kwa sababu vifaa vyake vimeanza kuingia sasa hivi.
Katika hatua nyingine, polisi kanda maalum CP Simon Sirro ambaye alikuwa katika ziara hiyo ametoa angalizo kwa madereva na mafundi wasiokuwa waaminifu kuachana na vitendo vya wizi na vifaa vya ujenzi katika miradi hiyo.
Najua haya maeneo kuna vibaka wanasumbua, panyarodi wachache wanaosumbua. Niwaambie kwa kweli wasijaribu kuingilia huu mradi wakati unaendelea. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakutakuwa na interruptions ya mradi huu kwa sababu ya uwizi, kwa sababu ya watu wachache wanaotaka kujinufaisha.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.